Afisa wa ngazi ya juu wa tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC, Dr. Roselyn Akombe amejiuzulu na kuilaumu tume hiyo kwa upendeleo wa kisiasa. Amesema uchaguzi wa Oktoba 26 hautakuwa wa kuaminika. Akombe amekimbilia Marekani kwa kuhofia maisha yake. Wakati huo huo, muungano wa NASA umeanza mikutano ya hadhara huku Rais Uhuru Kenyatta akitangaza Jumapili ijayo kuwa siku ya maombi nchini Kenya. Watu watatu wameuawa nchini Togo kwenye ghasia ambazo zilizuka baada ya imamu aliye karibu na upinzani kukamatwa. Wapinzani nchini Togo wanataka utawala wa familia ya Gnassingbé umalizike. Vikosi vya Syria vinavyosaidiwa na Marekani vimeukomboa mji wa Raqqa uliokuwa ukidhibitiwa na kundi la dola la Kiislamu IS. Ushindi huo umepatikana baada ya miezi 5 ya mapambano. Mkutano wa 19 wa chama cha Kikomunisti umeanza nchini China. Rais Xi Jinping amezungumzia uchumi wa China na uhusiano wa nchi hiyo na majirani zake. Kiongozi huyo huenda akachaguliwa tena kukiongoza chama hicho kwa miaka 5 ijayo. Mkutano wa chama hicho hufanyika kila baada ya miaka 5. Mvutano wa chama cha ANC watishia kukigawa chama hicho cha Afrika Kusini baada ya Zweli Mkhize kutangaza kugombea nafasi ya wenyekiti. Kwa miezi kadhaa nafasi hiyo imekuwa ikigombaniwa na Nkosazana Dlamini Zuma pamoja na makamu wa rais Cyril Ramaphosa. Uhasama umeongezeka kuelekea mkutano mkuu utakaofanyika Desemba.